Wa kwao ametumia, lakini bado tumewafunga vile vile. Kwa leo tumewafunga tukiwa 10, wao wakiwa 12. That is Manchester United again. Tumeonyesha jinsi ambavyo tunaweza kupambana mechi kubwa. Nilisema wakati wa preview ya mechi hii na pia nilisema wakati wa extra time. Wakati wa extra time niliingia live nikasema kwamba I have this feeling kwamba kutokana na mechi inavyoenda Arsenal wamekosa nafasi nyingi sana. Na nilisema kabisa kwamba kwa kawaida inavyokuwaga kwenye soka huwa iko hivi mara nyingi. Unapokuwa utumii nafasi zako mara nyingi utakuja kuadhibiwa. Na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nina feeling kwamba kinaenda kutokea. Yaani nilivyoona kwamba tunaenda tunakaza tunakaza tunaenda matuta. Nilijua kabisa tukifika matuta Arsenal they are going to lose this match, kwa sababu kwa kawaida kwenye soka mara nyingi mtu anayepata nafasi nyingi akashindwa kuzitumia huwa inakuja kubackfire baadaye. Na ndio kitu ambacho nikitegemea pia. Hata Arsenal walikuwa wanataka kumaliza mechi ndani ya dakika 90 kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wakienda kwenye matuta watakuwa kwenye pressure zaidi na huenda hali ikawa mbaya kwao, na kile ndio kitu ambacho kimetokea. Na kama ulikuwa kwenye live session ya live nilisema kabisa kwamba I have this feeling kwamba tukienda kwenye matuta Altay Bayindir anaweza kuwa man of the match, anaweza kuibuka kidedea tena kwa sababu alishaokoa penalty moja, na nikaamini kwamba anaweza kaenda kwa confidence na akaweza hata akaokoa penalty nyingine kwenye matuta. Kwa hiyo hii inaweza ikawa jambo jema sana kwamba ameenda kwenye penalty wakati ameshaokoa penalty moja, inampa confidence, lakini pia inafanya wale wanaocheza dhidi yake wakose confidence, na hicho ndio kinaweza kuwa positive kwetu. Na nikawa na ile feeling kwamba hii mechi tunaweza kushinda. Nilisema kabisa kwenye live, kama ulikuwa live, nilisema kabisa kwamba hii mechi tukienda matuta tunatoboa, tukomae twende matuta na matuta tunatoboa, na kweli tumeenda matuta tumetoboa. Altay Bayindir ameokoa penalty ya Kai Havertz, alafu Joshua Zirkzee akafunga penalty ya mwisho, cool as you like. Ile kitu ambacho tumekiona leo mwanangu, watu wanapiga penalty. Yaani nina muda sijashuhudia penalty nzuri hivi kutoka Manchester United. Ukianzia penalty ya Bruno Fernandes, penalty kali sana. Ukija penalty ya Leny Yoro, penalty tamu sana. Penalty ya Martinez, wow. Penalty ya Amad kapiga penalty kama ya Messi, hata hajasogea, nikapiga pale pale na mguu wake wa kushoto. It was a beautiful penalty. Penalty ya Zirkzee pia ni penalty nzuri sana. Kwa hiyo cool, composed, mwisho siku tumeshinda Manchester United, tumeshinda kwa penalty 5-3, alafu tumetoka 1-1 katika baada ya dakika 120. Tunaenda raundi inayofuata, raundi ya 4, na katika raundi ya 4 tunaenda kukutana na Leicester City ambapo draw tayari imeshafanyika. Kwenye comment hapo chini andika chochote ambacho unajisikia kuandika kuhusu mchezo wa leo, andika vile ambavyo umeona mchezo, ni wapi tumeimprove, ni wapi tunahitaji kufanyia kazi, lakini pia ni sehemu ya comment, unaweza kuandika chochote hapo chini, nitafurahi sana kupitia maoni yako baadaye. Lakini katika nataka niongelee mchezo kwa ujumla, nataka niongelee wapi tumefanya vizuri, lakini pia nataka niongelee improvement ya club, lakini pia nataka nipitie baadhi ya quotes ambazo amezungumza Ruben Amorim baada ya mechi hii kuisha na machache ambayo amezungumza baadhi ya wachezaji katika mechi hii. Karibu sana, hapa ni United TZA. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe chini, bonyeza kitufe hapo chini subscribe ili usiwe unapitwa na habari hizi, lakini pia tufuatilie kule Instagram, X na TikTok, tunatumia jina hilo la United_TZA. Mimi naitwa Dr. Nandes, nimekuja hapa kwa ajili ya kuongelea mechi dhidi ya Arsenal, mechi ambayo tumeshinda, tumewafunga tukiwa 10, wao wakiwa 12. Nitaanza na hilo. Kwa nini nasema kwamba tumewafunga tukiwa 10, wao wakiwa 12? Kwanza tulipata kadi nyekundu ya Diogo Dalot, kadi ambayo nafikiri ni sahihi kwa upande wangu. Kadi zote mbili ni kadi ambazo Diogo nafikiri amezipata kwa kujitakia. Alihitaji kuwa makini zaidi. Hasa ile kadi ya kwanza ni kadi ambayo you can't tackle kwenye eneo kama lile, alafu katika eneo ambayo, katika sehemu ambayo huna uhakika kupata mpira. Kwa nafikiri Dalot pale alizingua akapata kadi, lakini nafikiri refa katika kadi ya pili alipaswa kufikiria kwamba huyu mtu ana kadi, the next card means red. Kwa nafikiri alipaswa kuwa na uvumilivu kidogo na kumpa nafasi nyingine ya mwisho, lakini unfortunately ile pia ilikuwa ni kadi njano, kwa hiyo maana yake inakuwa kadi nyekundu, kwa hiyo akaondoka kwenye mchezo. Arsenal wakapata momentum baada ya hapo, wakaanza kushambulia zaidi kupitia upande ule ule wa Dalot. Kazi kubwa ikawa kubwa sana kwa Alejandro Garnacho na wakaweza kupata goli kupitia upande ule. Dakika chache tu, kama dakika tatu baada ya no, sorry, dakika kama dakika mbili baada ya Dalot kupata kadi wakapata goli. Wakasawazisha mechi ikaanza kuwa ngumu, lakini tukaweza ku hold on, tuka defense vizuri sana. Ruben Amorim akafanya sababu kadhaa za akaongeza uimara kwenye defense. Harry Maguire akafanya vizuri sana, tukaweza kupata kutoka 1-1 mpaka dakika 120 kwenda kwenye matuta. Lakini kuna matukio kadhaa ambayo yanafanya niseme kwamba wao walikuwa 12. Matukio kadhaa ambayo kocha, ambayo referee wa leo Medley alikuwa anafanya. Kuna maamuzi kadhaa ambayo amefanya ambayo alikuwa ni ya kiduani sana. Kwanza kuna ile kadi ya Bruno Fernandes ambayo alimpatia kipindi cha kwanza. Ukiangalia kabisa, ukiangalia replays, ni kweli kabisa Gabriel Jesus alimchezea foul Bruno Fernandes, lakini refa kuona, Bruno akapanic, akakasirika kama kawaida yake, akapata dissent kwa referee, akampiga, akampa kadi ya njano kwa dissent. Yeah, Bruno kufanya vile ilikuwa sio sawa, lakini you can understand the situation. Ilikuwa tense situation ambapo alihisi kabisa amechezea foul, hata kiatu mguuni kilitoka, alikuwa na majibu kumuonyesha refa, lakini pia akampatia kadi. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo refa ameyafanya ambayo unahisi kabisa kwamba ametuminya. Ukiangalia kwa mfano ile penalty ya Harry Maguire, that wasn't a penalty. Na leo kulikuwa kuna VAR, kwa hiyo maana alikuwa anajua kama sababu maamuzi ya refa ndio maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna VAR na maana yake ni kwamba ile penalty ingeangaliwa kwenye VAR naamini kwamba ingeweza kuwa overturned, lakini unfortunately kulikuwa kuna VAR leo. Kwa hiyo maamuzi ambayo refa anafanya yalikuwa ni maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi sikubaliana na ile penalty, ilikuwa sio penalty halali, lakini thank God Altay Bayindir ameonyesha kila ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kuona kutoka kwake, akiwa kipa namba 2 ameingia leo akiwa na confidence baada ya kufanya makosa kadhaa katika mechi iliyopita na akaokoa ile penalty, lakini pia sio penalty tu, ameokoa michomo mingi sana katika mchezo huu. Kwa hiyo ukiachana, kwa hiyo ndio jambo la kwanza kwamba leo tumecheza tukiwa 10 na wao wakicheza 12, lakini bado tumefanikiwa kuwafunga kwa matuta. Naomba niongelee kiwango cha Altay Bayindir. Hapo kwenye comment niandikie pia kile ambacho umeona kuhusu Altay Bayindir. Specifically kuna wachezaji watatu ambao nataka waongelee leo. Nataka umuongelee Altay Bayindir, niandikie comment yako hapo chini kuhusu jinsi ambavyo umeona kiwango chake, lakini pia nataka umuongelee Harry Maguire kiwango chake, lakini pia nataka umuongelee nani mwingine? Altay Bayindir, Harry Maguire na mwingine nani nataka muongelee pia Alejandro Garnacho ambaye pia alikuwa hajapata nafasi ya kwanza muda mrefu, leo ameanza, ametoa assist ya goli nzuri sana. Nataka muongelee hao wachezaji watatu jinsi ambavyo kiwango chao ambacho kimeonekana leo uwanjani kilikuwa cha aina gani. Kwa hiyo Bayindir bwana, kocha juzi kwenye press conference alipoulizwa kwamba kuhusu mechi ya leo akasema Altay Bayindir anaenda kuanza mechi hii kwa uhakika. Watu wengi tukalaumu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kabisa kwamba Bayindir golini, kwa sababu nilikuwa nikiangalia mechi ambazo zimepita Bayindir amekuwa akichoma sana. Ni mtu ambaye ni kama shati golini, ni bora ya Onana. Of course kuna wengine wanamlaumu Onana kwamba hana uwezo mkubwa wa kudaka mipira, lakini Bayindir ni kama anakuwa shati zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba okay, Bayindir anaanza goli leo dhidi ya Arsenal na zile kona zao, set pieces zao itakuwaje? Lakini mimi binafsi ame surprise, na hicho ndicho ambacho tunataka. Hakuna shabiki wa soka, hakuna shabiki wa Man United ambaye anapenda wachezaji wake wafanye vibaya kila siku. So tunawatakia mema, tunataka kwa sababu wakifanya vizuri, si ndio tunashinda, si ndio? Kama leo ameokoa penalty, ameokoa michomo kadhaa, tumepata ushindi. Kwa hiyo hatupendi ile kwamba okay kuja kusema kwamba I said so. No, yani, sisi watu namna hiyo ni watu ambao tunapenda mpira, lakini pia tunapenda wachezaji wetu wafanye vizuri, kwa sababu wakifanya vizuri mwisho wa siku klabu inapata mafanikio. Kwa hiyo Bayindir leo amenisurprise kwa sababu ya kiwango chake. Ameokoa michomo kadhaa. Kuna ile goli la Rice ambao ilikuwa ni goli kabisa ameokoa. Kuna moja ya Kai Havertz, kuna nyingine ya, kuna michomo kadhaa ambayo ameokoa ambayo ilikuwa ni kama 90% goli, lakini ameweza kuokoa. Kuna moja ameokoa amenikumbusha De Gea, ile moja alijinyosha. Unajua save ni nzuri kwa kipa ukiangalia stretch ya mwili wake anavyofanya. Leo kuna moja ame stretch kabisa akanyosha ule mkono akaitolea nje. Wow, that was a goal. Kwa hiyo ameonyesha ubora wa kiwango cha juu sana. Lakini pia kwenye utulivu pale katika penalty ya Odegaard akatulia vizuri, akaenda upande wa kushoto, Odegaard akapiga kule kule akaimeza penalty. Wow, that was amazing. That was amazing. Na ile ndo moment ambayo inampa man of the match, kwa sababu ukiachana ile moment ya kwenye penalty ambapo aliokoa penalty ya Kai Havertz kwenye penalty shootouts, lakini ile moment ya kuokoa penalty ya Odegaard kwenye mechi, nafikiri ndio moment ambayo imetufanya tushinde mechi leo, kwa sababu tulikuwa tumetoka kumpoteza Dalot, tunacheza pungufu, wamecheza vizuri wakasawazisha, dakika chache baadaye wakapata penalty, alafu Odegaard angefunga ile penalty ingekuwa ni 2-1, ile mechi ilikuwa imeshaisha. Na unajua wachezaji wetu, sidhani kama wangeweza ku come back from there, ile mechi ilikuwa imeisha. Lakini kitendo cha kuokoa ile penalty Bayindir kimetufanya tuende kubaki kwenye mchezo, tukaamini kwamba tunaweza kupata kitu. Penalty haikuwa halali, lakini at least amedaka na tukaweza tukasurvive mpaka dakika 120, tukatoka bila bila. Kwa hiyo Bayindir leo mimi simdai kitu chochote. Kwa performance hii ambayo ameonyesha leo, simaanisha amweke Onana bench, lakini kwa performance hii ambayo anaonyesha anastahili kupata nafasi nyingine wakati mwingine, na anaweza anaonyesha anaweza aka improve. Kuna mmoja kwenye comment kule Instagram ameandika kwamba leo watu wengi leo yeye binafsi alitarajia kwamba Bayindir atafanya vizuri kwa sababu ya mechi mbili ambazo zimepita ambazo amefanya vibaya. Kwa alikuwa anatumaini kwamba anaweza kufanya vizuri. Na of course Bayindir leo amenisurprise mimi, amefanya vizuri sana.
Ninampa nafasi katika mechi nyingine ambayo atapewa nafasi. Naamini kwamba ana kitu kutokana na kile ambacho ameonyesha leo. Akiendelea hivi ni mtu ambaye anastahili kupewa nafasi. Harry Maguire bwana, Harry Maguire sio yani, Harry Maguire sio leo tu honestly. Harry Maguire ni msimu huu amekuwa amazing. Toka Ruben Amorim amekuja, toka ameanza kumpa nafasi kwenye hii back, hizi beki tatu. Naona Harry Maguire mfumo huu unamfavor sana, anacheza vizuri sana, yupo composed, anawin mpira mingi sana. Kama leo ameokoa mpira mingi sana ya vichwa, set pieces amesaidia sana. Lakini pia going forward Maguire anapiga pass nyingi sana za kwenda upande wa kushoto ambazo ni nzuri sana, ping pass ambazo zinafika maeneo sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema Maguire pia kiwango chake kimeimprove sana. Hata leo alipopumzishwa you could see kwamba alikuwa ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kwenye mechi ya leo, na ni kitu ambacho tunahitaji kutoka kwa wachezaji wote wa Manchester. Lazima kila siku wao wanaonyesha ubora wa aina hiyo siku baada ya siku. Kwa hiyo Maguire pia simdai chochote. Mtu mwingine ambaye napenda kumwongelea ni Alejandro Garnacho ambaye alikuwa ameshapoteza favor kwa kocha baada ya ile issue yake na Rashford, lakini ameanza kurudi kwenye mchezo leo. Ameanza kikosi cha kwanza, hajawa binafsi, kapiga pasi nzuri sana kwa goli la Bruno Fernandes na akaweza kufunga goli zuri sana. Kwa nafikiri pia naye amefanya vizuri sana. Naomba pia niongelee set pieces ambazo nafikiri leo tumeimprove pia kwenye set pieces. Arsenal wamepata kona nyingi sana lakini hawajafunga goli. Wamepata set pieces kadhaa lakini tumeweza kudefense vizuri. Kwa hiyo nafikiri ugonjwa huo tumeanza kutafutia tiba, lakini kwa timu hii ya Manchester you never know what the future holds. Leo wanaweza kufanya hivi vizuri set pieces, kesho hakushangaza. Kwa hiyo tuombe iendelee kuwa hivyo, lakini otherwise kwa leo tumefanya vizuri sana. Hapo chini niandike kwenye comment kuhusu Maguire kiwango chake, niandike kwenye comment kuhusu Alejandro Garnacho kiwango chake, niandike kwenye comment pia kuhusu kiwango cha Altay Bayindir. Of course na chochote ambacho ungependa kuzungumza kuhusu mechi ya leo kinakaribishwa hapo kwenye comment, nitapitia comment zako muda mfupi ujao. Naomba nipitie machache ambaye amezungumza Ruben Amorim baada ya mchezo wa leo. Naomba nikwambie angalau machache ambayo amezungumza hapa baada ya mchezo wa leo. Nataka ni tupate quotes chache za Ruben Amorim miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza leo baada ya mchezo. Jambo la kwanza, amewashukuru mashabiki. Amesema kwamba nawashukuru mashabiki wote kwa sababu hali ilikuwa njema sana, walikuwa away lakini wameweza kupiga kelele za kutosha. Sikujua kama eneo lote hili limejaa mashabiki wetu. Kwa hiyo kelele zilikuwa nyingi kiasi kwamba akahisi labda eneo zima lilikuwa limejaa mashabiki wa Manchester United, japo kweli kwa ugeni. Lakini pia Amorim ameongelea jambo la msingi sana. Amesema kwamba amefurahia jinsi ambavyo timu yake imeweza kumiliki na kudhibiti mchezo pindi ambapo ilikuwa haina mpira. Timu imemiliki vizuri sana na imedefend vizuri sana na imekuwa na nguvu kwenye set pieces na ilikuwa siku njema kwa Manchester United. Hii ni point ya msingi sana kwamba leo ukiangalia kwa ujumla, ukiangalia kwa mfano takwimu na kwa ujumla mchezo wa leo ulivyokuwa, leo hatukucheza vizuri sana, lakini tumekuwa na tumecheza kama timu ambayo inatafuta matokeo. Yaani hatujaruhusu Arsenal kupiga mpira mingi sana, lakini pia tulikuwa tuna defense vizuri sana kwenye box letu. Maana yake ni kwamba tulikuwa kuna muda tulikuwa tunakaribia nyuma zaidi, tunasubiri counter. Lakini pia tulikuwa tuna mpira tunajaribu ku win back, lakini tusipopata mpira pia tunarudi nyuma, tunajipanga kwenye mstari vizuri, tunaweza kuzuia nafasi za kupiga pasi na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo tumedefense kwa discipline kubwa sana, kitu ambacho ni muhimu sana katika mechi ambayo huwezi kushinda, katika mechi ambayo huwezi ku outplay timu pinzani, unatafuta njia ya kupata matokeo, na leo nafikiri tumefanikiwa hivyo kwa sababu timu ime defense vizuri sana hadi dakika 120, kitu ambacho tunajivunia leo. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza pia Bayindir amesema kuhusu Ruben Amorim, amesema Altay Bayindir amesema kwamba Ruben Amorim anaongea nasi kila siku na anataka kutusaidia, tunampenda, kila siku anajaribu kufanya timu hii iwe bora. Ni kocha mzuri, ni kocha mwenye mahusiano mazuri na wachezaji, na sisi tunamwamini, yeye anatuamini na tunapigana kila siku kwa ajili ya timu hii. Bayindir bwana leo amenionyesha kitu cha ukweli. Kwa hiyo nafikiri ana deserve credit kwa kila ambacho amefanya. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo hali ndivyo ilivyokuwa leo. Tumefanikiwa kupata ushindi na mechi inayofuata ya ligi ya FA Cup, sorry, kombe la FA tunacheza dhidi ya Leicester City ambapo draw ishafanyika. Tunacheza dhidi ya Leicester City ndani ya wiki chache zijazo katika raundi ya 4 ya FA Cup. Leo tumefanikiwa kumtoa Arsenal ambaye nafikiri hii ndio ilikuwa njia ngumu sana katika UEFA msimu huu, katika FA msimu huu. Sidhani kama tutapitia njia ngumu tena. I think we are on the way to the Wembley, to the final. Kwa I can say this time sisi ndo wamiliki wa hili kombe, ndo tuna defend hili kombe, ndo tuna hili kombe. Kwa hiyo nafikiri tunaenda finali tena. I think naamini kwamba Leicester sio mgumu, tunaweza kutoboa, lakini pia naamini kwamba baada ya Leicester pia kuna improvement kwenye team kadri siku zinavyosogea. Ruben Amorim mechi zimeanza kuwa chache, anapata muda wa kufanya kazi mazoezi pamoja na timu, anafanya timu yake improve. Kwa hiyo naamini tukifika mpaka kwenye mida ya mtoano kule kwenye robo finali nini, nusu finali, maana yake timu itakuwa isha improve. Kwa hiyo naamini we can get this cup. Kwa hiyo unaweza kupata kitu msimu huu pia. Kwa hiyo sio mbaya. Tuna Europa pia tunaisubiria. Kwa hiyo tukipambana tukapata Europa au FA kombe moja, tukapata top 4, nafikiri kwangu itakuwa ni msimu bora sana kulingana na mambo ambayo yamepita. Sawa, naomba nipitie point zenu ambazo mmeandika. Asante sana wote ambao mmetuandikia maoni yenu. Ikiwa umefika kwa mara ya kwanza, basi subscribe hapo chini kwenye kitufe hapo chini, tuachie pia maoni yako, like na kushare video zetu, lakini pia nenda kule Instagram, X na TikTok, kote huko tufuatilie, tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA. Emmanuel Jilaluma, asante sana kwa maoni yako. Umesema Amorim ni kocha anayeinua vipaji vya wachezaji. Sikutegemea kipa huyu huyu kucheza vizuri kiasi kile, lakini pia kocha mfumo wake unafanya kazi. Ima umeongea jambo la msingi sana kwa kweli, kusema ukweli, kipa amenisurprise na mimi na amefanya vizuri sana. Sasa sijui kama ni leo tu alikuwa na mechi nzuri ama kama ni mazoezi ya makocha, I don't know, lakini honestly kipa amefanya vizuri sana, lakini pia mfumo wa Ruben Amorim umeanza kufanya kazi kama ulivyosema, tumedefense vizuri sana leo. Ibra Juma, asante sana kwa maoni yako. Ukweli sasa hivi Man U tumepata kocha, nategea na ni wa Mombasa 254. Asante sana kutoka Mombasa 254 nchini Kenya. Ibra Juma, asante kwa maoni yako. Ibra pia anasema kwamba angekuwa Onana tusingetoboa, asingeshika hata moja, lakini Onana pia ashatuokoa pia mechi kadhaa Onana, usimchukulie poa. Sawa. Gaddafi Mohamed, asante sana kwa kuja tena kwenye chaneli yetu leo. Kwa kweli tuna refa wao kabisa. Yaani leo tumewapiga na refa wao. Tulikuwa 10, wao 12, bado tumewafunga. That is Manchester United. Bayern apewe muda na more experience na ile goal akifungwa ni deflection tu. Yes, of course that's what deflection. Maguire atuache. Maguire atuache. Sawa jamani, asante kwa maoni yenu. Ninafurahi sana kwamba tumepata angalau kuweza kupitia maoni yetu. Reaction yangu sio ndefu sana leo. I'm very excited, nimefurahi. Hii ni ya kubuild up. Tumetoka mechi ngumu dhidi ya Liverpool, tumepata sare 2-2 Anfield. Leo tumetoka sare 1-1 dhidi ya Arsenal Emirates, lakini mwisho wa siku tumeshinda kwa penalty. Maana yake tunaenda kwenye mechi Southampton kwenye ligi. We have something to build on. Nafikiri hii inaweza ikawa turning point.